Siku kadhaa tu zimepita tangu Harmonize na Posh kuachana, habari zao zisambae mtandaoni kwamba hawa watu bana hawako tena kwenye mahusiano, kuna vitu vimetokea na wametengana, kwa maana ya Posh Queen amemunfollow Harmonize, Harmonize amemunfollow Posh Queen, lakini kila mtu amefuta picha za mwenzake kwenye kurasa yake ya Instagram. Sasa stories zilikuwa ni nyingi, wengine wanasema sijui Posh alimiminiwa champagne na nani sijui, yani stories zilikuwa ni nyingi ambazo sio official. Zinaweza zikawa za kweli, lakini hatuziiti official kwa kuwa hamna mmoja kati yao ameamua kusema kuhusiana na hili. Sasa Harmonize inaonekana bana yeye anashindwa kujizuia kabisa, anaendelea kulilia penzi la Posh Queen, na kama kawaida Harmonize maisha yake ni biashara yake, so chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yake kwa upande wa mahusiano, mara kadhaa amekuwa akiushirikisha ulimwengu, akishirikisha mashabiki zake wajue hali yake ikoje. Kiukweli hali ya Harmonize sasa hivi si nzuri sana kutokana na kile ambacho amekiandika. Ameweka wazi kuwa anashindwa kuigiza kwamba yuko sawa. Kiukweli amemmisi. Karibu sana, hii ni E-Trending here Rick Media, niko na Goldberg. Hawa wanahakikisha unapata kile unachokihitaji, kwa maana ya stories zote ninazokupatia zinakuwa na uhakika wake hapo, lakini pia unazipata vile vile. Goldberg hii ni ya kinyamwezi kabisa, yani hii ni ya kizalendo kwa sababu inatengenezwa nchini kwetu na huruhusiwi kunywa kama una umri wa chini ya miaka 18, na pia kama una umri wa kutumia kinywaji hiko, tafadhali tafadhali kunywa kistaarab. Lakini pia niko na Mtash Motors, hawa wanahakikisha unapata gari ya ndoto yako. Kama una ndoto ya kumiliki gari aina fulani, basi unapata ile gari yako na wanaweza kukuletea mpaka mlangoni kwako. Kikubwa ni wewe make sure unawacheki sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram kama mtashi_motors, lakini pia kupitia ofisi yao tu, unaenda pale ofisini kwao Akachube Road Makumbusho, unaenda kuzungumza nao. Haya mambo yanawezekana kabisa. Usiwasahau ndugu zangu Webline Computers, niko nao hapa kuhakikisha unapata kile unachostahili kukipata. Sasa niko nakwambia kuhusiana na Harmonize, ni kama vile ameshindwa kumove on na penzi lake hilo alilotoka kuachana nalo, na anashindwa kukaa kimya pia. Sema amebadilisha platform sasa hivi ya kutolea machungu yake. Zamani alikuwa anaandika sana Instagram, this time around ameenda kuandika Snapchat kwamba I'm tired of pretending. Akaweka F and nyota nyota hapo, you know that. Afu akaandika I miss you, akamalizia na lile neno lake la Kijamaika ambalo mara kadhaa amekuwa akipenda kulitaja. Sijui maana yake, so I would rather not say it. So ni hilo hapo aliloliandika, lakini pia akaweka video ya huyu ni mwigizaji kutoka nchini Marekani anaitwa Jonathan Majors, analia. Kama unakumbuka alikuwa anamlilia Meagan Good. Meagan Good. So ameandika, long time never seen myself like this. Trust me, I love how I feel now. It's just different and I'm ready to start over. Feels like never seen you before, Mama Konde. Akaweka emoji love, alafu akamaliza kwa kuandika zingatia neno Mama Konde. Unajua namzungumzia Posh hapa. Zingatia neno Mama Konde. Anasema amemiss bana, ni kama hajawahi. Anasema it's like never seen you before, Mama Konde. Zingatia neno Mama Konde. So Harmonize ni kama anakiri wazi kwamba anashindwa kumove on kutokana na penzi lake hilo lililopita. Sasa sijui kipi tuzungumze, lakini pia I don't know what to say, lakini mimi nawaombea kheri bana. Kama kuna nafasi ya wao kurudiana, wangerudiana tu wafanye maisha, kwa sababu umri wenyewe unaenda, hawezi kushinda hapo siku zote wanagombana tu. So it is what it is. Una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. It's your girl Serafina Jerry, like Papa Heart. Behind the camera ni my boy anaitwa Hans Kana the Ghana.